Yes, hii ni JAhctive TV. Hujambo na karibu tena mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziandika hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Shukrani pia kwako ambaye ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika channel hii ya JAhctive TV. Asante kwa kufanya hivyo. Basi hakikisha una subscribe channel hii na kuwa mwanafamilia ambaye utakuwa ukizipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tukiziweka hapa kupitia channel hii ya JAhctive TV. Ebana, kubwa na la zaidi, kama ambavyo tunafahamu kwa sasa timu zikiwa katika mapumziko na kupisha michuano ya AFCON, lakini michuano pia ya Mapinduzi Cup, basi tumeweza kushuhudia pia ukimya mkubwa ambao umekuwa ukitawala katika timu zetu ambazo kimsingi ni baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa mapema Disemba 15 mwaka huu, basi timu mbalimbali zinatakiwa ziendelee kutangaza sajili ambazo wamekwisha kuzifanya ama wachezaji ambao wamekwisha kuwasajili. Lakini hii wengi wao wakitazama Young Africans ambayo imetambulisha mchezaji mmoja pekee ambaye ni Shekhan Hamisi kutoka visiwani Zanzibar katika timu ya JKU. Lakini kwa sasa inaarifiwa sasa ni kwamba Young Africans imekwisha kusajili majembe matatu na hawa wakati wowote kutoka hivi sasa inatajwa ni kishindo kikubwa kinakuja kwa ajili ya usajili ambao tayari umekwisha kufanyika na wananchi hapo Jangwani. Miongoni mwa mastaa ambao wamekwisha kusajiliwa inasubiri tu utambulisho kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa toka awali na afisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe, ni pamoja na Sankara Karamoko. Huyu si mgeni sana kutaja jina lake, amekuwa akifanya makubwa na amekuwa akijulikana vile ambavyo amekuwa akitajwa kwa kipindi kirefu juu ya kwamba Young Africans wamekwisha kumaliza usajili wa star huyo. Sankara Karamoko kutoka Cote d'Ivoire ni kwamba ndiye top scorer wa ligi ya mabingwa Afrika kwa sasa akiwa amefunga mabao matatu kwa dakika 84 pekee ambazo alipata kuzicheza, yani katika michezo yote minne ambayo imekwisha kuchezwa, basi Sankara Karamoko ameweza kufunga mabao matatu na kuweza kutoa assist mbili. Ni mshambuliaji hatari sana na anaweza kuifanya Asec Mimosa ijivunie uwepo wake kutokana na kile ambacho anakifanya kijana huyo mwenye umri wa miaka 20. Thamani yake inatajwa kuwa ni shilingi milioni 807 kule sokoni, lakini ni mali safi kabisa tayari kwa wananchi, na inatajwa kwamba dau hilo Young Africans wameweza kuliafford na tayari wamekwisha kunasa saini ya nyota huyo. Klabu ya Yanga licha ya kuwa miongoni mwa klabu zinazofanya vizuri kwa sasa kwenye kikosi chao, lakini kuelekea dirisha hili la usajili ambalo limefunguliwa tarehe 15, basi Young Africans kupitia kwa kocha Miguel Gamondi alipendekeza usajili wa maeneo kadhaa ili kuboresha kikosi hicho. Lakini miongoni mwa maeneo ambayo kocha Miguel Gamondi alitaka kuweza kusajiliwa baadhi ya wachezaji ni pamoja na natural wingers ambaye atakuwa na ubora wa kucheza ama kuichezea Young Africans na kuipambania klabu hiyo katika michuano mikubwa ya nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia Young Africans kupitia kwa kocha Miguel Gamondi alihitaji mshambuliaji tishio ambaye anaweza kupachika mabao wakati wowote ambao Young Africans wana uhitaji wa upatikanaji wa matokeo. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi akasema ni kweli washambuliaji kadhaa wapo ambao ameona akifanya vizuri kama Kennedy Musonda na Clement Mzize, lakini hajafurahishwa na kiwango cha Hafizi Konkoni. Kwa hiyo bado klabu inahitaji mshambuliaji hatari zaidi, ukizingatia Hafiz basi hafiti katika kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi na si chaguo lake. Kwa hiyo hivyo atatupwa nje katika kikosi hicho. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Young Africans kupitia kwa kocha Miguel Gamondi walikuwa wakihitaji mshambuliaji mwingine. Lakini miongoni mwa mshambuliaji ambaye alimpendekeza kocha Miguel Gamondi ni Sankara Karamoko ambaye aliweza kumshuhudia katika michezo kadhaa kabla hajatua kunako Young Africans, lakini hata baada ya kutua Young Africans ameweza kumshuhudia Sankara Karamoko katika michezo mbalimbali hususan katika ligi ya mabingwa barani Afrika na akavutiwa na kiwango cha nyota huyo. Kama ambavyo uongozi wa Rais Engineer Hersi Said ambavyo huwa haushindwi popote, ama wanapotaka jambo lao basi wanalitimiza, wakaweza kumnasa Sankara Karamoko ambaye thamani yake sokoni ilikuwa ni shilingi milioni 807. Lakini Young Africans sasa tunaambiwa baada ya kuweza kunasa saini ya mshambuliaji huyo ni mwamba ambaye anatajwa kwamba anafunga kwelikweli, Sankara Karamoko, ambaye kwenye magoli ya ASEC msimu huu kwenye CAF Group stage Mwamba amehusika katika mchezo wa Asec Mimosa dhidi ya Simba, ametoa assist, lakini mchezo kati ya Asec Mimosa dhidi ya Wydad ameweza kufunga bao moja. Mchezo kati ya Asec Mimosa dhidi ya Jwaneng Galaxy basi ameweza kufunga mabao mawili na kutoa assist moja. Kwa hiyo atawasaidia sana Young Africans kwa rekodi ambazo ameonekana yuko nazo. Lakini sifa kubwa na sifa mojawapo ya Sankara Karamoko ni utulivu kwenye eneo la 18, na ni moja ya changamoto kwenye kikosi cha Young Africans ni washambuliaji wake kukosa utulivu, kitu ambacho kinawapelekea wao kushindwa kufunga magoli mengi. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi anataja kama usajili wa Sankara Karamoko kutua Jangwani basi utakuwa ni tiba ya eneo la ushambuliaji moja kwa moja, na watakuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi zaidi, kizingatia kwa sasa tayari wana mfungaji Stephane Aziz Ki ambaye anaongoza kwa magoli 10 katika michuano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini top scorer pia Young Africans ni Pacome Zouzoua ambaye katika michuano hii ya kimataifa tayari ana mabao 3. Kwa hiyo utaweza kuona vile ambavyo basi akija Sankara Karamoko ataweza kushirikiana vizuri kweli kweli. Niwakumbushe tu hapa wanayanga kuhusiana pia na kitu ambacho wananchi wamekuwa wakikifanya mara nyingi ama uongozi wa Young Africans. GSM na Engineer Hersi Said wametenga zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuboresha kikosi katika dirisha hili dogo la usajili. Kwa hivyo ukiachana na tetesi za uongo kila kona kwamba wanaweza kumchukua mchezaji yoyote muda wowote na kwa gharama yoyote pale ambapo Young Africans wanahitaji, basi ni kwamba kama ufahamu, Young Africans ilimhitaji Djigui Diarra wakaweza kumchukua, walimhitaji Pacome Zouzoua wakaweza kumchukua, walimhitaji Yao Attohoula Kouassi kutoka ASEC wakaweza kumchukua, walimhitaji Khalid Aucho daktari wa soka wakaweza kumchukua, na wote waliopo pia waliweza kuhitaji na wakawachukua. Lakini kuhusu Sankara Karamoko pia kocha Young Africans Miguel Gamondi amemhitaji, na Engineer Hersi amesema hakuna kinachoshindikana. Milioni 800 kwa shilingi bilioni 2 ambayo ametenga kwa ajili ya usajili ni pesa ambayo inatosha kabisa kuweka sokoni na kuweza kumchukua Sankara Karamoko ambaye tayari ni deal done kwa upande wa Young Africans. Basi anasubiriwa tu aweze kutambulishwa. Kwa hiyo Sankara Karamoko mwenyewe anatajwa kama mchezaji ambaye anaipenda sana Young Africans kwa sababu akijiunga hapo ana uhakika wa kucheza katika michuano ya kimataifa, lakini anakutana pia na wenzake ambao amewahi kucheza nao katika klabu ya ASEC ikiwemo Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Yao Attohoula Kouassi ambaye wamecheza naye kwa kipindi kirefu kweli kweli. Kwa hiyo akikutana naye basi inatajwa kama miongoni mwa wachezaji ambao watakiwasha sana katika kikosi cha Young Africans. Young Africans inaendelea na hesabu kali za kimya kimya ikitaka kuboresha kikosi chao kabla ya kurejea katika michuano ya mapema mwakani ikiwemo ligi mabingwa na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kuonyesha imepania. Hivi unavyosoma kuna kigogo yupo nchini kwenda Ivory Coast tayari kumalizana na Sankara Karamoko sasa ili aweze kutua nchini, na hii ni mara baada basi ya akili za mabosi wa Young Africans na juhudi ambazo wamezifanya ili kukamilisha dili hilo zikiwa tayari zimekwisha kukamilika. Lakini licha ya Sankara Karamoko, inatajwa kwamba Simon Msuva ambaye alikuwa winga wa zamani wa Young Africans ni tayari ameshajiunga na Young Africans baada ya usajili wake kukamilika, na ataonekana pia katika michuano ya Mapinduzi Cup kule Zanzibar, na ni moja pia pendekezo la kocha Miguel Gamondi ambaye amehitaji juu ya nyota huyo. Sankara Karamoko ambaye ndiye mshambuliaji kiongozi wa mabao katika kikosi cha ASEC ya Ivory Coast, akiwa pia ndiye anayeongoza orodha ya wafungaji katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yupo kwenye hesabu kali za Young Africans kwa msimu huu ili kuboresha safu yao ya ushambuliaji. Na Yanga ilishafanya mazungumzo ya muda mrefu na Sankara, ikibakia hatua ndogo tu ya yeye sasa kwenda kutua nchini kwa ajili ya kuingia kambini kwa ajili ya kuitumikia Young Africans. Yanga inafahamu ya kwamba Sankara akija anaweza kuleta matokeo chanya zaidi katika kikosi cha Young Africans ambako kwa sasa kinasuasua katika eneo la upachikaji wa mabao, licha ya kwamba Pacome Zouzoua amekuwa akibeba sana Young Africans katika michuano ya kimataifa, sambamba na Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa akifunga mara chache, lakini sana sana katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Basi wanaamini ujio Sankara Karamoko utakwenda kuongeza chachu katika eneo la upachikaji wa mabao katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan katika hatua hii ya makundi ambayo wanatamani kufanya vyema zaidi ili waweze kufuzu katika hatua ya robo finali. Yanga inaona kama Simon Msuva ataweza kujiunga nao basi atasaidia kwenye ligi ya mabingwa, kisha wawili hao watakutana kwenye mashindano ya ndani. Na ujio wa nyota hao na kuungana na wachezaji wengine waliopo kikosini wataifanya Yanga itishe zaidi, kwani langoni ataendelea kusimama Djigui Diarra, kulia kwao akiwa ni Yao Attohoula Coas, kushoto ni Joyce Lomalisa Mutambala, wakati mabeki wa kati wanatarajiwa kuendelea kutegemewa Dickson Job, Ibrahim Bacca na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini eneo la kiungo kutakuwa na Khalid Aucho, daktari wa mpira, bila kusahau Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua, huku Sankara Karamoko na Simon Msuva wakisimama eneo la mshambuliaji wakisaidiwa na Max Mpia Nzengeli na Stephane Aziz Ki, wakati bench litakuwa na nyota wengine ambao wamekuwa wakitumiwa na kocha Miguel Gamondi kama vile Kennedy Musonda, Clement Mzize, sambamba na wachezaji wengine kama Abubakar Salum Shoboy na mastaa wengine ambao watasalia katika bench. Inaelezwa kwamba Miguel Gamondi sasa analazimika kuwakata wachezaji wawili wa kigeni katika kikosi chao, akiwemo Hafiz Konkoni na Gift Fred ambao wameshindwa kufanya maajabu ya kile ambacho walitakiwa wakifanye. Ujio wa Simon Msuva pia unaweza kula kichwa cha mtu kikosini mwao, akiwemo Crispin Ngushi, Dennis Nkane ambao pia wameshindwa kumshawishi kocha Miguel Gamondi katika kikosi hicho. Kwa hiyo kati ya hao mmojawapo anaweza kuondoka ili kupisha nafasi ya ujio wa Simon Msuva katika kikosi hicho. Je, ni Crispin Ngushi aondoke ama Dennis Nkane? Utatuambia hapo katika maoni yako. Lakini ujio wa Sankara Karamoko, je, ni Hafiz Konkoni apishe ama Gift Fred? Pia usisite kutuandikia maoni yako hapo kuhusiana na usajili huu wa nyota hao ambao tayari ni kishindo kizito kinakuja Jangwani kwa ajili ya usajili ambao wanakwenda kuutambulisha masta hao. Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa. Endelea kukaa karibu na channel hii, endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumbuka sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.